Tumeingia mkataba wa mwaka mmoja, tuko kwenye jambo lolote linaweza uko kwenye majaribio. Huwezi ukaingia mkataba mrefu baadaye huwezi ukajua itakuwaje. Kwa hiyo tumeingia mkataba mwaka mmoja, tukiona mambo yako vizuri tutaongeza mkataba wa mwaka mwingine, lakini tukiona mambo hayako vizuri tuna uwezo wa kuachana huo mkataba, lakini tunatarajia kwa jinsi tulivyojipanga mambo yataenda kuwa mazuri, lakini lazima tuanze na mkataba wa mwaka mmoja kabla hatujaingia mkataba mrefu. Mnajua faida yake na hasara yake katika mambo ya mkataba mrefu. Asante.
Kwa kuongezea mwenyekiti, kwenye hivyo moja ya vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba huyo uliouliza swali la sasa hivi, kwa nini mwaka mmoja? Moja ya vipengele ambavyo vipo kwenye mkataba ambavyo siwezi kusema ni kwamba kama mwenyekiti alivyosema, mkataba huu utakuwa ni kwa ajili ya majaribio kwanza, kama utekelezaji ule ambapo vigezo na masharti vimefuatwa. Kwa hiyo kama hivyo vigezo na masharti vikiwa vimefuatwa vile inavyotakiwa kama tulivyokubaliana, basi kuna kipengele katika mkataba vinasema kwamba baada ya hivyo vipengele kama vimefuatwa, vigezo na masharti vimefuatwa, basi kuna uwezekano wa kufanya makubaliano mapya kwa vigezo vipya.
Okay.